We thank you for your presence. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako. We glorify your name. Tunalitukuza jina lako. Asante kwa wingu lako. Asante kwa uwepo wako. We thank you for your presence. Ikamandre molsekerabaya. You are God forever. Litomante kerebosika. Litomando seketerebo. Ribosengre mandakasa. Ribosengre mosekete mama. Premaka teso poremanga. Ribosende mande keterebosia. By the power of the blood of Jesus. Roboseketereboseka. Ribahanda boketo mande keta. You are Lord to be exalted, Jesus. King of kings, Lord of God. Hema handeke, hande kotorobosa. Aipremaka terebosia. Rembasa kobonde katia. Ayokosioma laite kosiko. Without Jesus, Jesus, you are lifted in this place. Jesus, you are lifted in this way. Jesus, you are lifted up in this place. Oh yeah. Jesus, you are lifted up in this place. Oh, Jesus, you are lifted up in this place. Oh, in oh, Jesus, you lifted up in this place. Oh, you are the king, you are powerful. Be with in this place, Lord. Hallelujah, hallelujah. Can we just shout? Piga kelele. Soka kwa Kristo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Let me tell you something. Oh my goodness. Let me tell you something. Miaka 2000 iliyopita,
2,000 years ago, the King of Kings,
mfalme wa wafalme alikutana na kipofu, macho yake yako kwa kipofu.
his eyes were upon
Oh my goodness. Na Yesu, Biblia inasema akasimama kwa ajili ya kipofu. Something is happening here.
Kuna kitu kinatendeka mahali hapa.
I say something is happening here.
Kuna kitu kinatendeka mahali hapa.
Hallelujah, hallelujah.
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 Ninamwona mfalme wa wafalme.
I can see the King of Kings.
Ninamwona Mungu mwenye nguvu.
I can see the God of power.
Ninamwona Bwana wa mabwana akisema hivi, sitaendelea na safari.
I can see the Lord of Lords. He's saying this: I shall not continue with my journey.
Kuna mtu natakiwa kuponya mahali hapa.
There's somebody who's supposed to be healed here.
Anasema sitaendelea na safari.
He's saying, I'm not going to continue in my journey.
Kuna mtu anatakiwa ainuliwe mahali hapa.
There's somebody who's supposed to be lifted.
Anasema sitaendelea. I say never again.
Ninasema hakuna tena, hakuna tena,
Never again. Never, never die.
hakuna tena kufa tena.
Come on, am I talking to somebody?
Amen.
Oh, Karamando Roboseka. Waambie watu kama watatu, waambie hakuna kufa kwa ujue.
Tell three people that no dying again.
Hallelujah. Sijasema umeshike, mwambie. Don't touch it. Touch it.
Don't hold the hand. Don't touch the hand.
Mwambie.
Just say.
Usimwambie, nimesema mwambie. Una mdomo wake.
Just speak. Don't touch.
Hebu sema hallelujah.
Hallelujah.
Hebu sema hallelujah. Hebu sema hallelujah.
Hallelujah.
Unajua kwa nini?
Do you know what?
This morning
Asubuhi ya leo
I was hearing something from the Lord.
nilikuwa nikisikia kutoka kwa Bwana.
I heard this.
Wanataka kuvunja moyo wale watu wanaokuja kanisani.
They are carrying that weapon.
Wamebeba hizo silaha.
They are carrying that power.
Wanabeba hizo nguvu.
And he told me, these people, they can come to you telling you, in this church, you are famous.
Na aliniambia hao watu wanaweza wakaja kwako kukuambia katika kanisa hili,
Like today, you are very good than the others.
Leo wewe ni mtu mzuri kuliko wengine.
Why? You are there for pastor.
Kwa nini uko karibu na pastor?
You do good for pastor.
Umekuwa mtu mzuri kwa pastor, lakini nyuma wamebeba vitu, wamebeba nguvu kuvunja roho yako.
But behind, they are carrying something. They are carrying power to destroy your heart. Na ndio maana usikubaliane na sifa za mtu humu kanisani.
Don't accept the praises of people in this church.
Subiri pastor, pastor.
Wait for the pastor to praise them.
Oh my goodness. Hebu sema hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Ngoja.
Bartimaeus, he was not a Jewish.
Bartimaeus alikuwa sio.
Oh my goodness. Am I talking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
If Jesus could stop to Bartimaeus,
Kama Yesu alisimama kwa ajili ya Bartimaeus,
and Bartimaeus was not a born again,
alikuwa mtu ambaye hajaokoka.
what about you?
Je, kuhusu wewe ambao umeokoka?
What about you?
Je, kuhusu wewe uliokoka?
Talk to your neighbor.
Mwambie jirani yako, mimi ni mtu wa muhimu sana mbele ya Yesu Kristo.
I'm too special in the sight of Jesus. Amen.
Amen.
I'm too special.
Mimi ni mtu mzuri sana.
Sema mimi ni mtu wa muhimu sana
Me, I'm very important
before God.
mbele za Yesu.
He died for me.
Alikufa kwa ajili yangu.
Are you ready to hear that?
Je, mko tayari kumsikiliza?
Hebu sema amen.
Amen. How do you fulfill this?
Mchawi akitaka kuharibu maisha yako,
If a wizard or a witch wants to destroy your life,
nataka uinue mkono wako kama unanielewa ili nijue.
I want you to lift up your hand if you're hearing me.
Anachokifanya,
What they do,
anaenda kwenye madhabahu yake,
he will go to his altar,
na akifika kwenye madhabahu yake
and when he reaches to his altar there,
atatoa sadaka,
he will give an offering, and he will worship.
ataabudu, na kisha abudu ataanza kutaja jina lako
And after worshiping, he will start mentioning your name,
ya kwamba huyu mtu ni msumbufu,
that this person is troublesome.
biashara zake zife,
Let his business die.
watoto wake wafe, nguvu zake zife.
Let his children die. Let his strength die.
Tunaua ibada ndani yake,
We kill that fellowship inside him.
the fellowship with God. Sasa watakapokuwa nasema namna hiyo,
When they speak like that,
mapepo yanakuja kwenye ile madhabahu
the demons or the spirits come to that altar according to the offering.
kulingana na ile sadaka. Kwa ina maana mapepo
In the other, it means those demons,
yanakuja to attend
they come kutimiliza,
au kuja kwenye madhabahu
well, coming to the altar because of that offering.
kwa sababu ya ile sadaka. Na ndio maana ukifuatilia humo barabarani humo,
That's why when you make a follow-up there on the road,
ukienda humo barabarani
when you go there on the road,
utakuta wachawi wanamwaga sana damu.
you discover that the witches, they pour blood.
Ile ni sadaka kwa mashetani.
That is an offering to the devil.
Na ndio maana katika Waamuzi 6
That's why in Judges
katika mstari wa 25
6:25,
Mungu anazungumza na Gideon.
God was speaking to Gideon.
Anazungumza na Gideon.
He was speaking to Gideon.
Gideon, sikia, nataka kukufanya kuwa mkuu, lakini zilizokufanya uwe wa kawaida ni madhabahu ya baba yako.
Gideon, listen. I want you to be great. But what is causing you to be lower is because of the altar of your father.
To be an ordinary person. What is causing Gideon to be an ordinary person
Inayosababisha Gideon hiyo awe mtu wa kawaida
is the altar of his father.
ni madhabahu ya baba yake.
So anybody want to witch you,
Kila mtu ambaye anataka kukuloga,
who want to sorcerer you,
ambaye anataka kukuua,
he must have an altar.
anataka Awe na madhabahu.
The powerful witch
Mchawi mwenye nguvu ana madhabahu yake ili kuharibu watu.
has his altar to destroy people. Without the altar, no witchcraft, no powerful witchcraft.
Bila madhabahu hakuna uchawi, hakuna mchawi mwenye nguvu.
Kwa mtu yoyote anayemtumikia shetani
Whoever serves the devil, he knows this principle.
anajua hii kanuni. Nataka nimharibu Ruthi, anaenda kwenye madhabahu zake, anatoa sadaka, anaabudu, anaabudu, mapepo yanashuka,
I want to destroy Ruth. He goes to his altar. He gives an offering and he worships. He worships. The demons come down and he commands those demons, that person is troubling me, make him to be poor, cause him to be sick, do this and this and this.
anayambia yale mapepo, fulani ananisumbua, mfanyeni kuwa maskini, mfanyeni kuwa mgonjwa, mfanye hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini sisi hapa
But us here,
watu tuliokoka hatuna muda huo.
people who are born again, we don't have that time.
Wengi hata mnaomba bila sadaka majumbani mwenu,
Most of you pray without an offering at home.
wenyewe hawaendi madhabahuni bila kitu chochote mkononi.
Then they don't go to their altar without anything in their hands.
Hawaendi.
They don't go like that.
Ifanye nyumba kuitwa nyumba ya sala.
Make your house to be a house of worship.
Ifanye nyumba yako kuitwa nyumba ya kibali.
Cause your house to be a house of favor.
Ifanye nyumba yako kuitwa nyumba ya ibada.
Make your house to be a house of worship.
Na Yesu akasema, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
And Jesus said, my house shall be called a house of worship.
Maana yake nini?
It means my house, it will be called a house of announcement.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya matangazo. Suseme amen, hallelujah.
Amen.
Maana yake nini?
It means this, the people of the devil, when they go to their altar, what they do, they give an offering, they worship, they worship.
Watu wa shetani wakienda madhabahuni, wanachokifanya wanatoa sadaka, wanaabudu, wanaabudu, baadaye wanaanza kutangaza fulani awe mgonjwa.
After that, they start announcing that one, let him be sick.
Oh my goodness. Na siku ya leo, siku ya leo tutatoa sadaka tukitangaza ya kwamba hakuna magonjwa.
Today, we are going to give as we are going to announce that no sickness.
Sio kama nanielewa ninachosema. Tukisema hakuna magonjwa, tukisema hakuna kifo, hakuna kuuawa, hakuna mtu hata simuelewi hapa.
We'll be saying no sickness. We'll be saying no death. No murdering. I don't understand.
Si kama naongea na wewe.
Am I speaking to somebody?
Ukitangaza kwamba sisi,
When you announce that I shall not die, amen,
haleluya, ukitangaza kwamba mimi siuawi, mimi sio mgonjwa tena, sitazika watoto wangu, shetani wewe ni mwongo.
that I'm not going to be killed, I'm not sick anymore, I shall not bury my children. Therefore you are a liar.
Na kila kitu ambacho shetani amekitangaza juu yako shall be cancelled, kitaondolewa.
And whatever the devil has announced upon you, itafutwa katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Si kama naongea na mtu mahali hapa, nimetumwa na Jehova, nimetumwa na ufalme, ninayo mamlaka ya kimbingu.
Am I speaking to somebody? I've been sent by Jehovah. I've been sent by the kingdom. I have the heavenly authority.
Ufalme wa Mungu uko mahali hapa.
The kingdom of God.
Nasema kila madhabahu iliyojengwa na watu wabaya kinyume cha kanisa hili inaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Every altar that has been built by the evil people against the church is destroyed by the blood of Jesus.
Si kama naongea na mtu mahali hapa, kama ni wewe inuka useme nimefunguliwa.
Am I speaking to somebody? Say, I'm delivered.
Tukae. So why do we give?
Kwa nini tunatoa?
It's part of announcement.
Hiyo ni sehemu ya kutangaza.
Announcement with our gift.
Tunatangaza na kipaji chetu.
Yani tangazo na zawadi zetu
Announcing with our gifts
vinafanya madhabahu iwe kubwa.
causes the altar to be great or big.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
My house shall be called a house of worship.
Kwa usio ukadharau sadaka.
Don't overlook the offering. No.
Hakuna ibada.
There is no service like that.
Watu wa shetani wanajua hicho.
The people of the devil, they know that.
Na ndio maana wanawatesa. Hivi niulize,
Let me ask you.
sisi na wao nani anatakiwa awe tajiri?
Us and them, who's supposed to be rich or great? It's us.
Lakini tuseme ukweli,
But
Angalia benki yako.
Check your account in the bank.
Angalia mifuko yako.
Check your pockets.
Eh?
Hmm?
Eh?
Hmm?
Hello?
Hello?
Nasema sisi na wapagani nani atakuwa kwa tajiri?
I'm saying who is supposed to be rich? Us and the pagans.
Utasikia sisi matajiri rohoni.
You hear us, we are rich in spirit, in his heart.
Utajiri wako rohoni utaonekana kwenye mwili.
Your riches in the heart will manifest in the flesh.
Mnanielewa anachosema?
Amen.
Wangapi mnanielewa?
How many understand?
Oho. Yaani kuonyesha kwamba umekuwa kiroho na matokeo yataanza kuonekana ya fedha.
To be seen that you are grown spiritually, even your outcome shall be seen.
Sio tu okay,
It's not like,
no.
hapana. It's not like that.
Na uanze kufanikiwa katika jina la Yesu.
May you start prospering in Jesus.
Na uzione fedha kwenye mikono yako.
May you see money in your hands.
Mwambie jirani yako usinitishe na kurukukuku.
Tell your neighbor that don't scare me with your kurukuru.
Those people who love poverty, they think no.
Wale watu ambao wanapenda maskini. Hapana.
Nimekuja kuangalia nikiwa na muda wa kusoma neno
I've come to discover when I have time to read the word and pray and announcing,
na kuomba na kutangaza, nakuta nimeibuka huku rohoni na fedha zinaanza kunijilia.
I feel it in my heart, even the money starts coming in my life.
Let me tell you,
Acha niwaambie.
kuna ukuhani Ufunuo 5 mstari wa 10.
Revelation 5 verse 10.
5 verse 10. Anasemaje?
What does it say?
Ukawafanya kuwa makuhani na ufalme,
He has made us.
The priesthood.
makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Wanamiliki juu ya nini?
Juu ya nchi.
Yaani kuna vitu viwili pale.
There are two things there.
Tumefanywa kuwa nini jamani?
We've been made to be priests.
Hey, tumefanywa kuwa nini?
Wafalme.
Wafalme na nani?
Na kuhani.
Na makuhani.
The priests and the kings.
Lakini nataka ujue
I want you to know,
ufalme haufanyi kazi bila ukuhani.
kingship doesn't work without being a priest, priesthood.
Tangu mwanzo kuhani ndio anayemweka mfalme.
Most of the time, from the beginning, the priest is the one who used to ordain the king.
Kama una muda wa kutosha na Mungu
If you don't have enough time with God,
ambao ndio na huo ndio ukuhani,
and that is the priesthood,
ile kukaa kwenye maombi na Mungu pia,
that dwelling with God in prayer,
hiyo ni preparation ya ukuhani, ndio ukuhani.
that's the preparation of the priesthood.
Ili ufalme utende kazi,
So that the king to work,
lazima uwe na muda wa kutosha na Roho Mtakatifu.
you should have enough ample time with the Holy Spirit.
Hata kama Mungu ametangaza wewe ni mfalme,
Even if God has announced that you are the king,
lakini kama una muda na Mungu,
if you don't have time with God,
ufalme wako hautafanya kazi.
then your kingship shall not work.
Na ndio maana tunaweza tukatofautiana.
That's why we can be different.
Huyu anaweza akasema niliita fedha lakini hazikuja.
This one can say, I called money, but it never came.
Lakini mtu mwingine anasema niliita fedha zikaja.
And then the other one will say, I called money, it came.
Tofauti yetu ni nini?
What is our difference?
Ufalme unaandaliwa, ukuhani unaandaliwa kwenye siri, sirini.
The king, the priesthood is being arranged or prepared in the secret places.
Niko nyumbani, niko ibadani, niko mlimani, na abudu, na mtukuza, nampa sifa, na heshimu, namwambia hakuna kama wewe.
I'm at home. I'm having the worship. I'm at the mountain. I worship. I glorify. I give him praise. I honor him. There's no one like you.
Ufalme wako ni wa milele na milele.
Your kingdom is forever and ever.
Niko mahali pale na abudu Mungu, namtukuza, namwambia tu mimi nakupenda tu wewe, wala sina muda wa kuomba kitu.
I'm there worshiping God. I glorify him. I tell him I love you alone. I have no time to ask for something else.
Na naambia hakuna aliye kama wewe.
I just say there's no one like you.
Wewe ni mfalme mkuu, unajitosheleza, wewe ni wa milele na milele.
You are the great king. You are more than enough. You are forever.
Ni nani aliye kama wewe?
Who is like you?
Kama si wewe, e Mungu, ni nani hata angelitaja jina langu?
If it is not you, God, who would have called my name?
Kama si wewe Mungu, ningekuwa nimeangamia.
If it's not you, God, I was going to be nobody.
Kama si wewe Mungu, hata kule kijijini ninakotokea wasingekuwa wanazungumzia jina langu.
If it's not you, even there the village where I'm coming from, they were not going to speak upon my name.
Lakini sasa e Mungu, kwa sababu uko ndani yangu, nami si wa kawaida.
But you, God, because you are in me, I'm not ordinary.
Mimi si wa kawaida, ni juu ya magonjwa, mimi ni juu ya kifo, mimi ni juu ya umaskini, mimi ni juu ya uchawi.
I'm not ordinary. I'm above me, I'm above death. I'm above poverty. Me, I'm above sickness.
Asante Mungu kwa kuniokoa.
Thank you, Lord, for saving me.
Asante Mungu kwa uzima ulio ndani yangu.
Thank you, Lord, for the life that is in me.
Asante kwa uzima wa milele.
Thank you for the eternal life.
Asante kwa afya.
Thank you for good health.
Asante kwa amani.
Thank you for the peace. Hallelujah.
Hapa niko wapi? Niko kwenye ukuhani.
I'm in the priesthood.
Hapa niko kwenye ukuhani.
I'm in the priesthood.
Niko mbele za Mungu.
I'm before God.
Sasa nikimaliza ukuhani, ndipo sasa ninaenda ninapanda na kiti changu.
But when I finish the priesthood, that's when I go with my chair and I sit
Ninaenda ninakaa sasa kwenye eneo la kifalme.
on the place or position of the king.
Lakini kule nilikuwa si kwenye siri, kwenye ukuhani kwanza.
There I was in the priesthood.
Nilikuwa kwenye ukuhani kwanza.
I was in the priesthood first.
Lakini sasa hivi nimeketi, ndipo ninaanza kutangaza, enyi watu mliobeba fedha zangu, njoo katika jina la Yesu Kristo.
But now I'm seated, and then I start announcing, you people, you are carrying my money. Come in the name of Jesus.
Mlioshikilia fedha, njoo katika jina la Yesu Kristo.
You are holding on my money. Come in the name of Jesus.
Sikiliza kwanza, ukuhani unafanya kazi.
Listen first. Priesthood works. It is working.
It works with the kingdom, king,
It works with the kingship.
kingship.
Hallelujah.
So there is no kingship.
Hakuna ufalme bila ukuhani.
May your life, may you live long in the name of Jesus.
Uishi maisha marefu katika jina la Yesu.
May you become great. Rikoseka. Nothing shall kill you.
Hakuna ambacho kitakuua.
Devil has been looking for you.
Shetani alikuwa akikutafuta sana.
Rikosakata. He will never kill you.
Hautakufa, hatakuua.
You are unkillable.
Oh, hallelujah.
Litoboseketa. Ramahandekos.
Thank you, Jesus.
Shotiboribosa.
Hallelujah.
Peace unto you. That is kingdom now. Peace unto you.
Imani.
Peace unto your business.
Imani katika biashara yako.
Peace unto your children.
Imani katika nyumba yako.
Peace unto your house. Peace. Am I talking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
That is kingship.
Yaani huyo ni ufalme.
There is no kingship without
Hakuna ufalme priesthood
priesthood.
bila kuhani.
Kuna watu mnataka muwe wakubwa, mnadhania kwa kukiri tu, mimi ni kuhani, mimi ni mfalme. Does not work like that.
Haifanyi kazi kama hivyo.
Ile ni utendaji.
That is just action.
Ule ni utendaji.
That is just action.
Kaa siki kwenye siri.
Dwell in the secret place.
Oh my goodness.
Hallelujah.
Hebu sema hallelujah.
Hallelujah.
Naona huku niliko.
Have you seen where I am?
Niko kwenye ukuhani sasa.
I'm in the priesthood.
Robosaka tarabosia.
Hallelujah.
Wewe ndiye mfalme mkuu.
You are the great king.
Hakuna aliye kama wewe.
There is no one like you.
Wewe ndiye Bwana wangu.
You are my Lord.
Wewe ndiye nuru yangu.
You are my light.
Wewe ndiye utukufu wangu.
You are my glory.
Sitaogopa.
I shall not fear.
Sitaogopa.
I shall not fear.
Wewe uko ndani yangu.
You are in me.
Wewe ndiye faraja yangu.
You are my comforter.
Wewe ndiye heshima yangu.
You are my honor.
Soyeketerebobose.
Yes, Lord.
Rikoroboboseka. Rikoroboboseka. Nikitoka huko
When I come from that place,
na kuja sasa kwenye kiti.
I go now to the chair.
Nikiwa nimeketi kwenye kiti, naanza kutangaza sasa, na kwa uzima, na kwa afya kwenye nyumba, na kwa fedha kwenye nyumba, na oh my goodness.
When I sit on the chair, I start announcing, let there be life, let there be good health, let there be money in the house. Yes!
Si kama naongea na mtu mahali hapa.
Am I speaking to someone?
Nasema na kwa heshima.
Let there be honor. Yes!
Am I talking to somebody here? Kuna kitu kinatokea mahali hapa.
There's something that is happening.
Nitangaze Nasema hivi, njoo wewe ni mgonjwa, njoo wewe una dhambi, njoo umeharibikiwa, njoo umeumia, njoo.
He's saying this, come. You are sick, come. You are sinner, come. You are destroyed, come. You are sick, come.
Come on, come on, come on. Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu?
Anasema njooni kwangu nyinyi nyote na uishi milele na uwe na afya katika jina la Yesu Kristo.
Come you, let you let you have in the name of Jesus.
Biblia inasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, wewe na uzao wako mko salama.
Bible says, come to you, me who are heavily laden. You are okay.
Sio kama unanielewa ninachosema.
Am I speaking to someone?
Maikatori bosia.
Oh, thank you.
Inua mkono wako sema mimi ni mshindi.
Me, I'm an overcomer.
Haya.
Yes.
Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na nitawapumzisha.
Jesus is saying, come to me, those who are heavy laden, and the burden, and I'll give you rest.
You know why? Because it's him now.
Ni yeye ndiye anasema.
It's him who can deliver you.
Ni yeye tu ambaye anaweza akakufungua, ambaye anaweza akakufungua, anayeweza kukufungua.
Who can deliver you. Who can deliver you. Oh my goodness.
Hallelujah.
Anasema njooni kwangu.
He said, come to me.
Anasema njooni kwangu mnaosumbuka na mizigo na kulemewa.
Come to me. Those who are heavy laden, with burden, with burden.
Ukija na mzigo ninakutua.
When you come with life, with burdens, I will remove.
Ukija na magonjwa ninakuondolea.
When you come with sickness, I will remove.
Ukija na kifo ninavitoa.
When you come with death, I remove.
Hicho ndicho ninachosema mahali hapa.
That's what I'm saying.
Nasikia mbingu ikiwa inasema ya kwamba nimeshuka mahali hapa niwatoe kwenye mateso, niwatoe kwenye kifo, niwatoe kwenye aibu.
I can hear the heavens say, I've come here to bring you out from trouble, bringing you out from death, bringing you out from every
Niseme nisiseme, ninaona mtu anatolewa kwenye aibu.
I can see someone being removed from shame.
Ninaona mtu anatolewa kwenye aibu. Ninaona mtu anatolewa kwenye aibu. Anatolewa katika kushindwa. Kama naongea na mtu mahali hapa, kuna mtu unaondolewa, unaondolewa, unaondolewa kwenye kifo. Unatolewa, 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 unatolewa. Yesu unatolewa.
Yes, in the name of Jesus.
Urikosaka.
Thank you, Father.
Ninasikia mbingu ikiniambia mmetolewa kwenye aibu.
I can hear the heavens saying, you are being removed from shame.
You are delivered from shame.
Hallelujah.
You know these witches, what they can do is to press something shameful upon somebody who has the destiny of God.
Wachawi wanavyoweza kufanya ni kuweka kitu cha aibu juu ya mtu ambaye ana hatima ya Mungu ndiyo wanachokifanya.
It's what they do. So now I'm here.
Lakini niko hapa.
Ninasema hivi, Mungu amenituma niwaambie, unatoka kwenye hiyo aibu.
I'm saying this. God has said to tell you, you are coming out from that shame.
Unatoka kwenye hiyo aibu.
You are coming out from the shame.
Unatoka kwenye hiyo aibu.
You are coming out
Unatoka kwenye hiyo aibu.
from shame.
Sadala baketa.
Thank you, Jesus.
You are delivered.
Asante Yesu.
Okay, borikosaka. Imerebosaka. Sasa huo ndio ufalme.
That is the kingdom.
Huo ndio ufalme.
That is the kingdom.
Ufalme unapoanza kutangaza kitu ndipo unapoanza.
When the kingdom starts announcing, that's when it starts.
Niwaambie kitu, haijalishi ulipoteza kitu gani.
Let me tell you something. It doesn't matter what you lost.
Nimeketi kwenye ufalme.
But I'm seated on the king.
Kuna mtu anaambia, baba, nimepoteza ndoa, na irudisha hiyo ndoa.
There's somebody saying, Father,
Baba, nimepoteza fedha, na zirudisha hizo fedha. Baba, nimepoteza umaarufu, na urudisha huo umaarufu. Tuseme amen, haleluya. Narejesha biashara yako, narejesha watoto wako, narejesha ndoa yako, narejesha kazi yako. Tuseme amen, haleluya. Nikwambie hivi, fedha zitakuja kwako.
let me tell you, shall come to you.
Anasema fedha zinakuja kwako.
I'm telling you, money shall come to you.
Ni kweli zimekataa muda mrefu, ni kweli wamezizuia muda mrefu, lakini chini ya upako huu, chini ya upako huu, ninarejesha fedha, narejesha mahusiano, narejesha utajiri katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
True, it has reached. It's true they have hindered it for a long time. But under this anointing, under this anointing, I restore money. I restore I restore riches. In the name of and by the blood of yes.
Say And be delivered completely.
Yes.
I say be delivered completely. I say be delivered completely.
Funguliwa.
I speak I destroy.
Juu yako nalivunja, nalivunja, nalivunja kwa damu ya Yesu.
I destroy them. I destroy them by the blood of Jesus.
Kila mti inayokushikilia ninaiondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Every curse that is holding you, remove it by the blood of Jesus. Thank you, Jesus.
Usiseme tu mimi ni mfalme, mimi ni kuhani.
Don't just say I'm a king. Me, I'm a priesthood.
That is it.
Put coming from above.
Kuna mahali tunatakiwa nguvu zetu,
There are some times that we need our strength,
lakini kuna mahali tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu.
but there are some times we need the direction of the Holy Spirit.
Nimewahi kuambia siku moja,
I told you one day,
niko njia panda,
I was in the road.
kuna barabara inaenda hivi
There was one road going this side.
na kuna barabara inaenda hivi.
The other one was going this side.
Niko na mahali hapa,
And me, I was there on the middle.
kuna sauti inaniambia niende huko,
There's a voice was telling me, go this direction.
lakini kutoka ndani nasikia pita hii,
But from inside, it tells me, pass this way.
nafuata ile ya ndani.
And then I followed the inner voice. I followed it.
Nikiwa njiani,
When I was on the way,
mtu ananiambia
this person was telling me this.
na milioni yako.
I have your 1 million here.
Oh, Jesus.
Wow.
Nina milioni yako.
I have your 1 million here.
Sauti.
The voice.
Sauti.
The voice.
Wengi kwa sababu hawana muda na Mungu, hawawezi kusikia kwa Mungu, wanaishi kimwili.
Most of the people, they don't have time with God. They can't hear from God. They live physically.
Tungekuwa tunasikia
If we were hearing,
Mungu ananiambia mpe fulani kitu
God is telling me, give somebody that thing.
hivi. Unajua Mungu akitaka kufungulia biashara atakudirect mahali pa kutoa.
You know, when God wants to do or give you a business, He will direct you where to give. Amen.
Tatizo tumedharau ukuhani
The problem is we have overlooked the priesthood.
na tumedharau ukuhani, kukaa na Mungu
For dwelling with God, we have overlooked it. We have put something like it's something which is just ordinary.
na ufalme sasa haufanyi kazi.
Then the kingship can't work.
Ukisema navunja havivunjiki.
When you say, I break, it doesn't break.
Ukisema naharibu haviharibiki.
When you say, I destroy, it doesn't destroy.
Ukiharibu chai wa mtu kesho unashangaa na cheka cheka.
When you destroy somebody's witchcraft, you find tomorrow that person will be just laughing.
Ana raha kuliko kabla hata hujavunja.
He's even happy more than before you were breaking or destroying.
Kwa nini? Kwa sababu hatuna muda na Mungu.
Why? Because we don't have time with God.
Kwa neno la kifalme halifanyi kazi.
The word of the kingship doesn't work.
Petro wa pili, namalizia na hilo andiko. Petro wa pili.
2 Peter
Petro wa pili 2 sura ya pili mstari wa 9.
2, verse 9.
Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki.
Ni wa kwanza tafadhali. Hiyo kwa pili.
1 Peter.
Oh my goodness.
2 mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule.
Hebu sema sisi ni uzao mteule.
Sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme.
Ha? Hebu sema ukuhani wa jamani, nani amesema msuti? Haya basi. Siku nyingine kama sijawaambia maana yake nina maana. Sasa hivi siku zinazokuja nitakuwa nahubiri kidogo dakika kama 5 wanaimba. Nakuja tena dakika 5 wanaimba. Ili watu wale hata wanaolala usingizi wale. Umeshawasaidia. Haleluya. Sisi ni nini?
Bali ninyi ni mzao mteule.
Hebu sema nimeteuliwa. Katikati ya watu.
I'm set apart in the midst of people.
Hebu sema katikati ya watu.
In the midst of the people, I'm set apart.
Nimeteuliwa. Kwani kuteuliwa maana yake nini?
What does it mean to be set apart?
Unasikia siku moja,
Do you know one day,
na siku moja niliacha kujidharau kabisa.
I stopped condemning myself.
Kuna mtu alikuja ofisini kwangu hapa akamention
And he mentioned that position.
vyeo vikubwa.
These great positions were two of them.
Je, uko tayari?
Are you ready?
Nikacheka.
I laughed.
Nikamwambia nampenda sana Yesu.
I said, I love my God, my Jesus so much.
Alafu niko busy sana.
And I'm very busy.
Na mimi ningependa hicho kitu.
I would have loved to do that, but I'm busy for my God.
Hivyo ni vyeo vya kuteuliwa.
Those were positions that were just given.
Unaambiwa tu Rehema, kuanzia leo wewe ndiye mkuu wa mkoa wa Songwe.
And you, Rehema, from today, they just tell you that from today you become the great leader of the DC of this.
Hapa hapo uliposimama unabadilishwa na gari hapo hapo. Hakuna cha kujiuliza mimi elimu yangu haitoshi.
Nothing like asking yourself for my education background, what?
Umeteuliwa pasipo kuangalia vigezo gani. Amependa mkubwa, amesema tu wewe ni mkuu.
You have just been chosen without your liking, or just the leader said, go and choose that one.
Huyu bosi wa mbinguni ameniambia niwaambie amesimama mahali hapa.
The boss, the heavenly boss, has told me to tell you, he's standing here. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambaye hana upendeleo.
The one who doesn't, he doesn't favor anyone.
Kipofu amelia.
This blind person was crying.
Ambia watu wanasema wewe unamsumbua Yesu.
People said, you stop troubling Jesus.
Yesu anasema nataka kufunguliwa na kipofu.
Jesus said, I want to be delivered with you.
Anasema nataka nikufanyie nini?
What do you want me to do for you?
Akasema nataka macho.
He said, I want my sight.
Akasema chukua macho.
He said, receive your eyes.
Unataka Mungu akufanyie nini?
What do you want God to do for you?
Kitu gani unataka?
What do you want?
Kuna watu naongea na mahali hapa si wako wapi na Mungu.
I'm speaking to people, I don't know where they are.
Kitu gani unataka kutoka kwa Mungu?
What do you want from God?
Mungu ananiambia nikwambie, pokea hicho unachotaka.
God is telling me to tell you, receive that that you want.
Pokea hicho unachotaka.
Receive that thing that you want.
Pokea hiyo biashara.
Receive that business.
Pokea hicho cheo.
Receive that position.
Pokea hiyo kazi.
Receive that work.
Pokea hiyo uko kuinuliwa.
Receive that big from today.
Kuanzia leo watu watakujua.
People shall know you.
Ulikuwa unataka kujitangaza.
You wanted to announce yourself.
Kuanzia leo watu watakujua.
From today, people shall know you.
Nasema watu watakujua.
People shall know you.
Biashara yako itakuwa tofauti na hivyo ulikuwa unafanya hapo mwanzoni.
Your business shall be different from the time that you started.
Kwa sababu naiona biashara yako kila mtu anaitafuta.
I can see your business. Everybody will be looking for it.
Ameni yako hata nielewe.
Amen.
Tuseme amen hapo.
Amen.
Tuseme amen hapo.
Amen.
Ninaona miguu yako kama mtu anaisugua.
I can see your legs like somebody's polishing them.
Naambia nini?
I'm saying why?
Nauliza ni nini?
I'm saying what is
Anasema kuna mng'ao unakuja juu yako.
I can see the shining that has come upon the church.
Kuna mng'ao umekuja juu ya kanisa hili. Kuna mng'ao umekuja juu yako.
The shining that has come upon.
Ameni yako hata inifurahishe.
I'm not happy with you.
Hebu sema amen.
Amen.
So Biblia inasema ametufanyaje?
The Bible says He has chosen us
Bali ninyi ni mzao mteule.
Anasema sisi ni uzao mteule.
as we are a chosen generation.
Bila chochote kufanya, Mungu wa mbingu na nchi amekuchagua wewe, amekukubali wewe.
Nothing to be done. The heavenly God has chosen you. He has accepted you.
Ameni yako hata inifurahishe.
Amen.
Bila
Hey!
nasema
Hey!
kupitia nyinyi Mungu anataka kufanya miujiza katika mji wa Tunduma.
And through you, God wants to do miracles here in Tunduma.
Ndio maana anasema mkaweke mikono juu ya wagonjwa.
That's why he's saying, you shall lay hands on the sick.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ni serikali ya mbinguni.
Why? Because you are the government of God.
Mungu yuko ndani yako na wewe uko ndani ya Mungu.
God is in and you are in God.
Si kama unanielewa ninachosema?
Are you understanding me?
Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Yesu, miujiza ikafanyika.
The Holy Spirit was in Christ. Miracles happened.
Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Holy Spirit is in you.
Nasema yuko ndani yako, na miujiza kupitia wewe inafanyika katika jina la Yesu.
Is in you. And miracles will happen.
Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Gusa jirani yako, mwambie umepona magonjwa yote uliko nao.
You are healed through sickness.
Kuna mtu anadharau hiki ninachosema. Gusa jirani yako, mwambie umepona magonjwa yote.
I'm saying, touch your neighbor that you are healed from.
Sema yeah.
Yeah.
Sema yeah.
Yeah.
Asema, hebu endelea. Sema.
Yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Oh my goodness. Kuna mtu hajaelewa.
Ametuita tayari.
He has called us already.
Has already called us from darkness.
He has already called us. Kutoka gizani.
Ah, come on, si kama kuna mtu anasikia huo wito. Anasema has called us from a dark place.
He's saying, ametuita kutoka kwenye gizani.
Kutoka gizani.
Kutoka gizani, from darkness, he has called you.
Amekuita. Anasema Ray, toka kwenye hayo magonjwa.
He's saying, Ray, come out from that sickness.
Toka kwenye hicho kifo. Si kama naongea na mtu mahali hapa.
Come out from that death. Am I speaking to someone?
Anasema toka kwenye hayo magonjwa.
He's saying, come out from that sickness.
Anasema, oh Mama Diki, mimi sielewi Mungu itakuweje.
I don't understand.
Anasema toka katika mawazo hayo unaosema itakuweje.
Come out from that. How is it going to You are the light.
Yeye ni nuru ya kweli. Umetolewa gizani,
You have been brought out from darkness.
umeingia nuruni.
You have been taken to the light.
Ah, come on, come on, come on. Kwa sababu yeye ni nuru.
Amen. Because you are the light.
Siku nikwambie kitu.
Let me tell you.
Kuna mtu nimwambie kitu. Kwa sababu yeye ni nuru.
Let me tell you. Because you are the light.
Nuru ikiingia gizani,
When the light enters darkness, is there darkness again?
kuna giza tena pale. Mwambie jirani yako mimi ni nuru.
Tell your neighbor, I am the light.
Hebu sema amen, hallelujah.
Amen.
Hebu sema mimi ni nuru.
Me am the light.
Hebu sema mimi ni nuru.
Me am the light.
Si kama unanielewa ninachosema. Wewe ni nuru.
You are the light.
Wewe ni nuru.
You are the marvelous light.
Wewe ni nuru.
You are the light.
Simama unaosema mimi ni nuru.
Stand and say, I'm the light.
Watu wanadhania anatania. Agree the word of God.
Kubaliana na neno la Bwana.
Agree the word of God.
Kubali neno la Bwana.
You are the light of this world.
Wewe ni nuru ya katika ulimwengu.
You are the salt of this world.
Wewe ni chumvi katika ulimwengu.
Oh, mtaseme amen, hallelujah.
Amen.
Sema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Me am the light of the world.
Sema mimi ni nuru ya ulimwengu.
I'm the light of the world.
Hata ukiingia kwenye magonjwa, magonjwa yatajua kwa kwenda, kwa sababu giza haliwezi kukaa na nuru.
Even when you enter into sickness, sickness shall know where to go. Because the darkness cannot stay with the light.
Tuseme amen, hallelujah. Magonjwa ni giza, umaskini ni giza.
Sickness is darkness. Poverty is darkness.
Sika mnanielewa ninachosema?
Do you understand?
Sema yeah!
Yeah! Ah!
Nasema kuanzia leo unatoka kwenye giza, unatoka kwenye magonjwa, unatoka gizani na unaingia nuruni.
Aside from today, you are coming out from darkness. You are coming out from darkness. You are coming out from darkness. And you are entering into the light.
Mungu amesema, amenituma, ninawaita kutoka gizani.
God is saying, He has sent me. I call you from darkness.
Njoo, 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 toka kwenye magonjwa, toka kwenye kifo, toka kwenye laana.
Come! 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 Come out from sickness. Come out from death. Come out from sickness.
Njoo, njoo, out.
Come! Come! Out!
Sema amen, hallelujah.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi, glory. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Nimemaliza, lakini Mungu ameniambia nitabiri kuhusiana na Isaya 60 mstari fulani hivi.
Isaiah 60.
Oh my goodness. Oh yeah, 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 yeah.
Isaiah 60.
Oh yeah, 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 yeah. Ay, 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 ay. Isaya 60.
Isaiah 60.
Anasema ondoka angaza. Ondoka angaza, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Hallelujah.
The light has come. Oh my goodness. Nasema wagonjwa kuachia katika jina la Yesu.
Let sickness leave.
Nasema uvimbe unayeyuka katika jina la Yesu Kristo.
Swallownness to leave you in the name of
Nasema magonjwa yanakuachilia kwa jina la Yesu.
sickness is leaving you in Jesus' name.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
And by the blood of Jesus, arise and shine.
Ondoka uangaze, nuru yako imekuja.
The light has come.
Nasema nuru yako imekuja.
Your light has come.
Kama ni wewe sema naipokea.
If it's you, say, I receive.
Nasema nuru yako imekuja.
Your light has come.
Sisemi magonjwa yamekuja.
I'm not saying sickness has come.
Sisemi kifo kimekuja.
I'm not saying death has come.
Sisemi laana zimekuja.
I'm not saying curses have come.
Nasema nuru yako imekuja.
Your light has come.
Utajiri wako umekuja.
Your riches have come.
Afya yako imekuja.
Your health has come.
Hekima yako imekuja.
Your life has come.
Utakatifu wako umekuja.
Holiness has come.
Si kama naongea na mtu mahali hapa.
Am I speaking to someone?
Kuna mtu unainuliwa juu ya hao waliokuwa wanakupinga.
You are being lifted. Those who
Ninaona ukiona nuru.
I can
Pigia Bwana Yesu makofi, glory.
Amen.
Shatekete.
Hallelujah.
You shall not die, you shall live.
Hautakufa, utaishi.
I say you shall not die.
Nasema hautakufa, utaishi.
You shall not die.
Hallelujah.
Oh my goodness. Pokea afya katika jina la Yesu.
Receive good health in Jesus' name.
Nasema kifo kinaondolewa juu yako.
Death is being removed.
Laana zinaondolewa juu yako.
Curses are being removed.
Si kama naongea na mtu mahali hapa.
Am I speaking to someone?
Uvimbe unaondolewa juu yako.
Swallownness
Yako iwe kubwa kuliko ya huyo jirani. Tuseme amen, hallelujah.
Amen.
Tuseme amen, hallelujah.
Hallelujah.
Waliokuwa wanakuona gizani hawatakuona tena.
Those who are seeing you in darkness, they shall not see you anymore.
Waliokuwa wanakuona gizani hawatakuona tena.
Those who are seeing you in darkness, those who are playing around you, they shall not play around.
Waliokuwa wanakuchezea hawatakuchezea tena. Si kama naongea na mtu mahali hapa, waliokuwa wanachezea biashara yako hawatachezea tena.
Those who are playing with your business.
Say
Hallelujah. Powerful.
Oh yeah. Be delivered completely.
Funguliwe kabisa.
Funguliwa kabisa.
Be delivered completely.
Tuseme amen.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Shika mahali panapokuuma sasa, nataka niombe.
Touch where you're feeling pain. I want to pray.
Under this anointing.
Chini ya upako.
Oh my goodness. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The name above the all names.
Jina juu ya majina yote.
The name above the all names.
Jina juu ya majina yote.
Jesus Christ of Nazareth.
Yesu Kristo wa Nazareth.
Jesus Christ of Nazareth.
Yesu Kristo wa Nazareth.
I command every sickness, uzito wa kichaa
Ninaamuru kila magonjwa, the heaviness of the devil which have given, I remove it in the name of Jesus.
waliokupatia, ninauondoa kwa jina la Yesu. Ninaondoa.
I remove it.
Magonjwa yanaondolewa,
Sickness is being removed.
uvimbe unaondolewa,
Swollenness is being removed.
kansa inaondolewa katika jina la Yesu Kristo.
Cancer is being in the name of Jesus.
Maumivu yanaondolewa, shida zinaondolewa, kushindwa kunaondolewa katika jina la Yesu Kristo.
Pain is being removed. Turbulence is being removed. Failure is being removed. In the name of Jesus.
Kila mtu aseme amen. Glory.
Everyone to say amen.
Yeah.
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 Yeah. Hallelujah.